Hata ukifanya kitu cha ajabu tunaweza kukukamata mdogo mdogo. Lakini na leo nitakuhudhurisha mtumishi mmoja ambaye natamani watendaji wangu wa kata wote waige. Ile clip niliyokutumia jana ni clip ya pili ambayo pia yeye nilishai kumtumia na akaifanya kazi vizuri. Lakini tafsiri tunayoipata nini tunajifunza kwenye matukio kama hayo ambayo nitalisema? Namba zetu viongozi ni namba muhimu sana kwa wananchi. Unaweza ukaokoa maisha ya watu kwa kutumia namba yako ya simu, na ndio sababu huwa na washauri watumishi wenzangu, namba ambayo huifahamu ndio ya kwanza kuipokea. Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, wiki mbili zilizopita au mwezi nadhani, mwananchi mmoja alinipigia simu kutoka kata ya Mwamapuli kwa mheshimiwa diwani akiwa ametapeliwa fedha. Gavana, ile issue ya kwanza ilikuwa milioni ngapi? Milioni 4, milioni ngapi? Zaidi ya milioni 4. Huyu mtendaji wa kata ya Mwambapuli ni juzi mwananchi mmoja wapo naye alitumia message, alinipigia. Na bahati mbaya alikuwa lock up siku 4 huko Mpanda. Wakalimuuzia eneo milioni 6 na wakamsweka sweka sana ndani, na baadhi ya watumishi wetu wasiokuwa na akili na wasiokuwa na utu, wasiokuwa hata na hofu ya Mwenyezi Mungu, wakamtia ndani yule mwenye haki. Na baadaye yule mwananchi baada ya kutoka ndo akanipigia gavana, akalishughulikia. Gavana akagundua alitapeliwa na wale mabwana. Na jana mtendaji huyu wa kata alifanikisha kurejeshwa milioni 6 zote za yule mwananchi. Nataka nini tena? Karudisha 4 point something, jana karudisha milioni 6. Na ndio ile clip nilikutumia pia. Huyu mtendaji ni mzalendo, ana hofu ya Mwenyezi Mungu, anajua kazi anayoifanya. Kwa dhuluma za watu, watu kutokuwa na hofu ya Mungu, nimeona niseme leo hapa ili nitume message kwa watumishi wa umma, awe wa sampuli yoyote ile, awe anatoka katika nje ya wilaya yangu yoyote yule, lakini anamgusa mwananchi wa Mlele na Mpimbwe, atafute kazi nyingine ya kufanya, sio kuja kutafuta rushwa huko. Niko timamu na akili iko timamu, nitashughulika na wewe kwa staili zote za kihuni na za kistaarabu. Kwa hiyo leo nimeplani na mimi nitoe zawadi kwa huyo mtendaji. Lakini anayewiwa naye ataweza kuiongezea. Mimi nitatoa 200,000.